Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala lana fi hadithati al-layali wal ayyam mizmara lit-tafakkur wal-i'tibar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmi din, amma ba'd. Fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia wewe pamoja na kuhusia nafsi yangu kushikamana pamoja na kumtii Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoeleza katika Ijumaa iliyopita ya kuwa hivi sasa tuko mwishoni mwa mwaka katika kalenda ya Kiislamu, kwamba mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi katika miezi, mwezi wa 12 ndani ya tarehe ya Kiislamu. Hivyo mazungumzo yetu yatajikita zaidi katika tathmini zetu, ambazo tathmini ya mambo yetu ambayo tumeyafanya katika masiku yote yaliyopita mpaka kufikiria sasa katika kumaliza mwaka, tutaingia katika mwaka mwingine. Ndugu yangu Muislamu, leo tutamwangalia Tabi'iyul Jalil Malik ibn Dinar, yeye anatueleza nini katika tathmini yetu. Kwanza kabla ya yote, maelezo katika maelezo yake atuambia khudhul ibra, jambo kubwa kwanza watu wachukulie mazingatio min umuri layali wal ayyam. Ni vizuri watu wachukue mazingatio katika mapito ya masiku haya yanayotupitia katika masiku haya. Mathalan, katika masjidi yetu hii bora tukufu, ni kwamba tuchukulie mazingatio sisi wenyewe. Angalia miaka 3 iliyopita ndiyo miaka hii. Angalia miaka 5 iliyopita ndio hivi tulivyo. Nitakupa faida katika hayo yote ni kwamba sasa itazalikana na kitu ambacho alituambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba istafti qalbaka, sasa uchunguze moyo wako. Ukiona masiku yanamalizika, siku zinazidi kwenda, watu uliowazoea, watu ambao uko nao siku zote wanaondoka, wanakwenda kwa Rabbul Izza, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusika ni mimi na wewe katika kuwazika watu hao. Basi istafti qalbaka, uchunguze moyo wako, angalia moyo wako uko katika hali gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Malik ibn Dinar, Abu Yahya al-Basri radhiallahu, na watu ambao ni thika katika wanafunzi wa masahaba, yeye katika jumla ya darasa zake akasema, innal abrara taghli qulubuhum bi a'mali albirri wa innal fujara taghli qulubuhum bi a'mali alfujuri wallahu yara humumakum fanzuru ma humumukum rahimakumullah.
Yaliyo bora, matendo ya kumridhisha Mungu, matendo ambayo yatawasaidia watakapokuwa wameondoka katika ardhi hii. Ni wajibu wetu ndugu yangu Muislamu, ukijiona wewe ni mtu ambaye kunapopigwa adhana wakimbia msikitini, kunapotaka jambo la kheri unalikimbilia, kunapotaka madarisi unakimbilia, kunapotaka jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakimbilia. Asema hii ni ishara ya kwamba wewe ni katika watu wema. Lakini akasema wa innal fujara, hakika watu waovu walivyo, takadhi qulubuhum, zinahamasika nyoyo zao, bi'amali fujuri, kwa kufanya maasi, kwa kufanya mambo ya ovu. Hii ni ishara ya watu waovu kwamba sasa mwaka unamalizika, kama vile mnavyoona sasa Ramadhani inamalizika, tukafanya maovu. Sasa hili linamalizika, tukafanya hivi. Au hujaridhika wewe, hujaona kwamba ni vizuri wewe, mpaka pale ambapo unalala kitandani tokea asubuhi mpaka usiku, kazi yako maneno yako ni kusengenya, kazi yako maneno yako ni kuzini, kazi yako ni kufanya hili na lile, kazi yako ni kumkosea Rabbul Izza. Sema hii ni ishara. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika watu wema. Lakini akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu yara humumakum, Mwenyezi Mungu anaona mishughuliko ya mioyo yenu. Wallahu yara, Mwenyezi Mungu anaona vizuri kabisa humumakum, mishughuliko ya nyoyo zenu. Fandhuru, tizameni ndugu zangu, ma humumakum, ni ipi mishughuliko ya nyoyo zenu? Maanake ni kila mmoja sasa afanye tathmini katika moyo wake. Maendeleo makubwa kuliko yote, kwanza ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Hayo ndio maendeleo. Maendeleo, narudia tena, maendeleo makubwa kuliko yote ni kuwa na mahusiano mema na Rabbul Izza. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Kisha ndio itaingia kuwa na mahusiano mazuri na viumbe vya Rabbul Izza, alafu ndio unakuja maendeleo mengine haya sasa ya kilimwengu na maendeleo mengine. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, lililopo wadhkur munaqashata alhisabi fa innahu la budda yuhsa ma janaita wa yuktab. Kitu kilichopo ni kwamba kumbuka ule munakasha wa hisabu siku ya Kiyama, ndio jambo la kukumbuka, kwa sababu kwenda akhera si mbali. Mtu asione kwamba kutoka hapa kwenda akhera ni mbali. Wale tuliokuwa nao katika mimbari hii, tuliokuwa nao tukiwasikiliza mimbari hii, hivi sasa wako kwa Rabbul Izza, na sisi muda si mrefu tutaungana nao, tutakutana nao, muda si mrefu tutakutana nao inshallah. Kwa hiyo lililopo, tukumbuke ndugu yangu Muislamu, tukumbuke munakasha alhisabi, munakasha wa maswali ya mtu atakayeulizwa katika hisabu, fa innahu la budda yuhsa, lazima yuhsa, yatathibitiwa yale uliyoyafanya, ma janaita wa yuktabu, uliyoyachuma na yaliyoandikwa lazima itakuwa hivyo. Ndugu yangu Muislamu, mwaka unamalizika, siku ndio hizo zinakwenda, Ramadhani imeshatupita, hivi sasa tuko mfungo wa tatu. Sasa tujitahidi kumwomba Mungu atujalie kuwa ni katika watu wema, lakini vile vile tutapokea wenzetu ambao wamekwenda katika Baitullah Haram Makka, tutapokea wenzetu, basi tutakegua kutoka kwao, tuweke manuizi yetu ya dua kutoka kwao, kwamba niombee Mungu, weka manuizi yako kisha akuombee Mungu. Lakini watakuja na zawadi kubwa kuliko yote, ni maji ya Zamzam. Watakuja na zawadi kubwa kuliko zawadi yote, ni maji ya Zamzam. Maji yale mashuri bala, vile utakavyoyanywa kwa nia yako ndivyo Mungu atakavyokidhi mambo yako. Kwa hiyo wewe wenzetu, katika hao wenzetu tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie warudi kwa salama na tuje tuonane nao kwa salama na amani, na watujalie inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie dua zao watuombee ziwe makubuli na watuletee hayo maji ya Zamzam. Ndugu yangu Muislamu, mwenye akili haambiwi sana. Mwenye akili akiambiwa kidogo huwa anaelewa kinachoambiwa. Qulu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillah.